Mwanangu, mbona mna wasiwasi sana? Ndugu zangu, shida nini?
Wewe blaza, acha tu mwanangu.
Eh?
Yaani kipengele cha majibu hiki mwanangu.
Eh?
Bora usubiri mkeka mwingi.
Unajua ni heri mimi baada ya miezi 3 naenda hospitali kupima. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Na unajua, ngoja niwaambie, ndio maana washauri kitu kimoja. Watu waende kanisani, watu wasali, mujitunze, mnajua.
Wewe blaza nini wewe?
Ndio maana unaona mimi nakuja kupima kila baada ya miezi 3 nakuja hospitali.
Wewe blaza acha kunichanganya bwana, maana mimi yenyewe nishavuruga, mbona unaenda mbio balaa.
Mimi hata ni matokeo gani atakayokuja, najua kwenye watu wanaweza wakawa vizuri ni mimi, kwa sababu sijawahi kutembea na mwanamke yoyote hapa mjini toka nifike mjini. Nawashangaa nyie mnawaza.
Basi wewe blaza, wewe tusikizie majibu. Alafu tuone mchezo unakuwa.
Ngoja tusikilize zetu tu majibu mwanangu.
Tuone mchezo unakuwa vipi. Inaonekana wewe unaonekana mnyama sana mnyama.
Maana blaza sio poa blaza.
Mimi nimeokoka.
Blaza ndio hivi hivi blaza, unajua vipimo kweli wewe blaza, unajua vipimo?
Habari zenu? Najua utaratibu mnaofahamu vizuri, sawa?
Sawa,
Wa majibu na utaratibu unaofahamu.
tunauelewa daktari, hauna shida.
Nikianza na Herman. Herman. Wewe mwenye kaswende na UTI, wewe mwenye kaswende na UTI, njoo.
Dokta tena mimi.
Nenda baba, nenda. Vipi ndugu yangu?
Baba.
Na shida gani?
Baba.
Yeah? Na mzozo gani?
Umeona huko ndani?
Utaenda mwenyewe baba, mimi siwezi.
Okay, sawa, anafuata wa pili.
Niliwaambia
Anafuata wa pili. Dickson. Wewe mwenye gonorea, njoo ndani.
Daktari, mambo gani?
Njoo ndani haraka. Tunawahi, tuna kazi na wateja wengine huko.
Wewe nini na wewe hata tena usi.
magonorea atawaua vijana. Watu wasali.
Vipi tena mshikaji wangu?
Mwachie Mungu.
Ndugu yangu, kuna shida gani?
Okay, na mwisho Tope Pondo yuko wapi? Bule mwenye ukimwi ameenda wapi hapa? Mwenye ukimwi ameenda. Ajua utaratibu eh? Kila mgonjwa lazima apate majibu yake. Ule mwenye ukimwi watu wote alikuwa hapa ameenda wapi? Watu wote yule.
Wajomba sasa hapo hapo.
Mimi sielewi mwenyewe kwanza nilikuwa na mawazo yangu tu.
Anaogopa eh?
Haya mambo ya kutiana pressure na umri mdogo wenyewe huyu ni kuzinguana. Huyu daktari anazingua huyu baba. Heri nisepe zangu mimi.